Sana mtazamaji wangu wa kipindi hiki ambacho huwa kinakujia masaa kama hayo, ili ya kwamba nikaweze kufundisha, nikaweze kunena pamoja nawe na nikaweze kufundisha mambo kadha wa kadha, ili ya kwamba ukaweze kuwa na ile knowledge. Maandiko yanasema kwamba katika kitabu cha Danieli ya kwamba those who know their God they shall do exploit. Wale wanaomjua Mungu watafanya mambo makuu. Mungu anatarajia kwamba tufanye mambo makuu katika maisha haya, especially wale watu ambao tunaitwa Kristo, tuweze kuwa ni watu tofauti, tuweze kuwa ni watu ambao hatushindiki. Mkristo sio mtu wa kushindika. Na kwa hivyo kabla niingie katika mafundisho hayo ama niweze kuingia katika kipindi hicho, ningetaka tuweze kuomba pamoja na wewe, alafu pia nitangulie kukuletea matangazo. Kwa hivyo wacha tuweze kuomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, nasema ni asante kwa ajili ya mtazamaji wangu. Naomba kwamba ukambariki na ukamtende mema, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Kumbuke ya kwamba anayezungumza na wewe ni Apostle Israel Mwangi, na hudumu na kanisa la JIC maeneo yale ya Dandora, kama vile unavyoona katika runinga yako, maelekezo yakitembea pale chini katika runinga yako. Niko katika maeneo ya Dandora. Kumbuke ya kwamba tuko chini ya baba yetu Senior Prophet Apostle Jeremiah Kioko. Tuko chini ya mwongozo wake, maana yake ndio mwanzilishi wa huduma hizi. Huduma zetu ni kubwa, huduma zetu ni kubwa, na kwa hivyo niko maeneo yale ya Dandora. Mnahitaji ya kwamba upande gari lolote likulete Dandora, waambiwa kushukie tu wa Mori stage. Tuko 100 meters right away kutoka pale ambao utashukia. Hapo utashukia kuna hospitali ya City Council. Kwa hivyo tuko 100 meters, huwezi kupotea. 100 meters kutoka hapo utaingia, utapata kanisa letu, maana liko barabarani. Liko barabarani. Kwa hivyo naukaribisha katika ibada zetu. Nikukumbusha kwamba siku ya kesho ambao ni Tuesday huwa ninaona watu one on one. Baadaye kuanzia saa 6:30 huwa niko na ibada, huwa inaitwa Judgment Service. Judgment Service one on one, alafu baadaye Judgment Service. Utauliza kwamba Judgment Service kwa nini inaitwa namna hiyo? Ni kwa sababu hiyo ibada huwa ya kwamba tunaweza kuachilia judgment, tunaachilia judgment kwa wale wanaoturoga, kwa wale wanaokuroga, tunaachilia judgment. Mimi kwa nabii wa Mungu nimepewa hiyo uwezo, naachilia judgment kwa magonjwa ambayo yanayokusumbua, kwa wale ambao mnanyongwa usiku na mapepo. Hauwezi kaja katika ibada hiyo na ukabaki na shida yako. Ibada hiyo kama vile ambavyo umekuwa ukifuatilia na kuona most of these video ambazo nakuletea ama hizi clips nakuletea za ushuhuda, huwa most zinafanyika wakati huo. Most huwa zinafanyika Tuesday hiyo ambao tunasema kwamba ni ibada ya Judgment Service. Kwa hivyo usikose. Nambari ya mapokezi ni hiyo ambayo unaona inatembea hapo chini, 0711 752563. Hiyo ndio nambari ya mapokezi, na pia unaweza kapiga nambari 0711 10 99 93. Pia hiyo ndio nambari ambayo unaiona pale juu ya runinga yako. Pia ukipiga unaweza kupewa mwelekeo. Kuniona ni bure, huhitaji kulipa chochote, ili ya kwamba tukaweza kukaa keti na wewe. Mimi ni nabii, huhitaji ya kwamba unieleze mambo yako. Mimi nitayaona tu, nitakwambia. Mimi huhitaji unieleze mambo yako. Tunaongea na watu hata wengine wakiwa outside the country. Kwa wale wanaonifuatilia katika YouTube, unapata kwamba namueleza mambo ambayo hajainiambia na mimi sijai kutana naye, na anapata kwamba ana confirm ya kwamba ni ya ukweli. Sasa wewe uko hapa Kenya, huhitaji ya kwamba hata uniambie, hutahitaji hata uniambie lolote. Utahitaji ya kwamba wewe ukuje tu vile ulivyo, na ukiketi pamoja nami nitakuelekeza, nikuonyeshe kile ambacho unahitaji kufanya, na nitakwambia yale mambo ambayo umekuwa ukipambana nayo. Nafikiria kwamba hapo umenipata. Na kwa hivyo usikose ibada hiyo ambayo huwa ni ya kesho Tuesday. Usikose ibada hiyo. Ya pili kutangazia kwamba ibada inayokuja ambayo ni Sunday hii ambayo inayokuja ni Holy Communion. Ibada hiyo ni Holy Communion, na kwa hivyo ibada hiyo huwa ya kwamba ni ibada ya nguvu sana, ibada ya uponyaji, ibada ambayo wale wako na magonjwa tofauti tofauti lazima wapatikane, lazima waje, na pia unapokea nguvu za kiroho. Kwa nini tuwe na Holy Communion? Yesu alisema kwamba tufanye jambo hili mara kwa mara ili ya kwamba tufanye ukumbusho wake. Uponyaji unapatikana pale, mapigo yanaondoka. Kuna watu ambao wana mapigo kila wakati, akitoka ajali anaingia kwa magonjwa, akitoka hapo either mtoto wake wamepigana na wajirani na ameumia, yani mapigo yanamfuata. Kutoka hapo ni kazi, kule kazini anaonewa, either anafutwa. Hayo ni mapigo yanaisha, huwa yanaisha.
Wakati ambapo tunakula Holy Communion. Niko na testimonies na moja hizo nitakuwa pia nakuletea nikiwa ninaendelea na kipindi hiki. Na kwa hivyo leo nataka nikuonyeshe ama nikufundishe mambo kadha wa kadha. Nitakuwa nakufundisha mambo ambayo huwa yanafanya wachawi wapate kukuroga rahisi. Wachawi waweze kuroga rahisi. Kuna mambo ambayo yakiwa kwako utapata kwamba wachawi watakunotice rahisi na utakuwa wewe ndio target yao. Utapata kwamba ndio target yao. Kumbuka ya kwamba usiuze kwamba apostle, mimi nimeokoka narogwa. Yes, maana yake hiyo ndio kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni kwamba ni kuiba, kuharibu na kuua. Baadhi ya wafanyikazi wake ni wachawi. Kwa hivyo kuna vitu zikiwa ndani yako utarogwa haraka. Utarogwa haraka. Mtu ambaye amerogwa huwa anakaa namna gani? Utajuaje ya kwamba unarogwa? Maanake wengine huwa wanafikiria kwamba ni kawaida ya maisha. Tunapozungumza kuhusu kurogwa, wanasema kwamba hawa wachungaji wanaongea kuhusu kurogwa. Yes, lazima nikupatie dalili number 1. Ukitaka kujua kwamba umerogwa ama umerogwa, kama uko na familia hamwezi kusikizana. Na kama ni familia mzima mtaketi kikao, lakini hakuna ile siku ambao mtaweza kuwa na ile kupatana. Pata kwamba mnapanga mambo lakini unapata kwamba huyu anafanya ile, yule anafanya ile, yani kuna confusion katika familia yenu. Number 2, unataka kujua kwamba umerogwa na kupatia signs za kujua kwamba umerogwa. Wewe haumalizii kitu, ukianza kitu huwezi kumalizia. For example, unasema kwamba nataka kujenga nyumba, utakuwa unaimbanga hiyo wimbo. Utakuwa unaimbanga wimbo. Number 3 ni zile ndoto ambazo unapata. For example, wale ambao watu wotanga wakikimbizwa, unaota kwamba unapata kwamba wengine unaota ndoto fani fani, unaona kwamba uko kwa miti na unaanguka ama unaanguka kwa shimo na ufiki mwisho. Hizo ni ndoto za kukuambia kwamba kuna mchawi ambaye anakuroga, kuna uchawi ambao uko katika anga yako. Mtajuaje ya kwamba unarogwa? Pesa ukipata zinakanga namna gani? Wengine wakipata mshahara amepata tarehe 5, tarehe 6 hana chochote. Hana chochote. Na ukimuuliza kile amefanya hawezi kukuonyesha. Kwa sababu gani? Kuna uchawi ama kuna roho ya uchawi inaong'ang'ana kukamata pesa zake. Utajuaje umerogwa? Uko na duka, utaona kwamba makastoma wanapita wanaenda kwa jirani. Jirani anaweza kuwa kwamba hata hana vitu mzuri sana za kuuza. Wewe uko na vitu nzuri, umestock duka yako, lakini makastoma wanakupita. Wanaenda. Unaona wanaenda na wanapita pale, na mostly watafanya namna hiyo wakishajua kwamba wamekopa kwako. Kukoje kuja watakopa na watakuwa na ulimi mzuri sana, watakopa. After kukopa, maanake sio wao, ni ile uchawi inafanya kazi katika anga yako. Kwa hivyo watakopa, baadaye utakuwa unaona wakipita hawaja kulipa ile pesa, wanaenda kwa jirani. Wewe uko na vitu vizuri, lakini zako hazinuliwi, zako hazinuliwi. Ni kwa sababu kwamba gani? Ni kwa sababu kwamba wewe kuna dalili ya kuonyesha kwamba unarogwa. Sasa sitaendelesha hiyo kuonyesha dalili, maanake ni nyingi, maanake hiyo already nimeanza hii series ya mafundisho kama vile juzi nimaliza series ya ndoto, ya maana ya ndoto, na nikasema kwamba ukiwa na ndoto zile ambazo unaona kama zinakusumbua, unaweza kaniandikia kwa WhatsApp, unaweza kanipigia simu hiyo ambayo unaona hapo inatembea pale chini, na nikakwambia maana yake na nikaomba pamoja na wewe. Na ile ingine unaweza kuja katika ibada hii ya Judgment Service, tukaterminate hizo ndoto, tukakufanyia ibada, nikakufanyia ibada, nikaterminate zile ndoto, na ukapata kwamba you are no longer harassed again, kama vile ambavyo walikuwa na kuharass. Maana nikwambia kwamba mtu huibiangwa kupitia kwa hizi ndoto, mtu nyang'anywa vitu zake kupitia kwa ndoto, mtu huuliwa kiroho kupitia kwa ndoto, mtu hushindwa kupitia kwa ndoto, mtu hurudishwa kule alikotoka kupitia kwa ndoto. Unapata kwamba unaota ukiwa ile primary ambao ulikuwa unasoma, hiyo unarudishwa. Unaota ukiwa kijijini ama kwa ile nyumba ya zamani ulikuwa unakaa, na for example ni huko ghetto, ni ambao ama ni ya mabati, ni kurudishwa, unarudishwa nyuma kule ambapo ulitoka, wanakurudisha. Na kwa hivyo niseme kwamba kuna mambo kadha wa kadha yanafanyanga wachawi wapate njia rahisi sana kwako. Number 1, anaangalia kitovu cha kwenu. Kuna kitovu cha kwenu vile inaitangwa na kizungu inaitangwa pattern. Inaitangwa pattern, evil pattern. Hiyo ni kitovu ya kwenu, na Kiswahili tunaita kitovu cha kwenu. Maanake usipojitenganisha na kitovu cha kwenu, kile kitafanyika ni kwamba whatever ya kile ambacho kilifanyika kwa babu yako kitafanyika kwako, kile kilifanyika kwa mama yako kitafanyika kwako, kile kilifanyika kwa shosho yako kitafanyika kwako. Sikiza vile maandiko inasema katika kitabu ya Ezekieli chapter 16. Najua kwamba maandiko hayo unayajua. Sikiza inasemaje, verse 4 inasema kwamba na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala haukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Sasa hii ni kitovu, this inaitwa evil flow ama evil pattern. Evil flow, shetani akona huwa anafuatanga pattern, anaangalia kwenu.
Wachawi wanaangalia kwenu mlikuwa namna gani? Kwenu either kulikuwa na mtu alikuwa mlevi. Kwenu mlikuwa kwamba hamna maendeleo. Wanaangalia babu yako aliendelea, maanake already naye pia alipata kuna wachawi waliomtangulia wakamroga. Sasa hawa ambao ni wa wakati wako wanakuwa na kazi rahisi, maanake sasa already kuna njia imetengenezwa. Nilikwambia kwamba shetani haingiliangi mtu kama hakuna njia, lazima kuwe kuna mlango ambao umefunguliwa. Maandiko yasema kwamba yule atengenezaye njia ama yule abomoaye ukuta, nyoka itamuuma. Sasa shetani anaangalianga pale pamebomolewa. Pale pamebomolewa. Ecclesiastes ama kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 8 unasema namna hiyo. Unasema kwamba yule nasema kwamba abomoaye ua, whoever breaks a hedge, a snake will bite him. Nyoka ni shetani. Kwa hivyo shetani huangalia pale kuna mlango, hawezi kaingia kama hakuna mlango. Akipata kuna mlango, hapo ndio ataingia. Hapo ndio ataingia. Akipata kuna mlango ataingia. Na kwa hivyo anaangalia njia moja, kile ataangalia ni kitovu. Wewe umetenganishwa na kitovu. Umekata kitovu cha kwenu. Umekata, umefanywa ibada, ukakata kitovu cha kwenu. Maana maandiko yanasema ulipo habari za kuzaliwa kwako, kitovu chako hakikukatwa, kumaanisha kwamba ile pattern ya watu wenu bado iko juu ya anga yako. Mchawi akiangalia anaona kwamba kuna hiyo pattern. Kwa hivyo akiona kunayo, anapitia hiyo pattern, anakuja haraka sana. Anasema kwamba hata huyu amenitengenezea njia haraka, kwa hivyo naweza kaingia. Yes, pattern. Pattern hiyo, babu yako aliishi namna gani? Babu yako kama alijenga nyumba ya round ya nyasi, na wewe ukata hiyo pattern. Hata utakupata kwamba hata kama utajenga ya nyasi na matope, utajenga nyumba inakaa tu namna hiyo, ama ulemewa kujenga kabisa. Unaweza kalemewa kujenga kabisa. Ukawa kwamba ukijaribu wanasema kwamba okay, anataka kujenga nyumba. Na saa hiyo wanajua unajenga. Wanajua unajenga. Wanaangalia kwa anga, maana wakati ambapo unawaza mawazo yako, hata kama utaambia mtu mawazo huwa kwa ulimwengu wa roho ni maneno. So unasema hivi, unasema kwamba nitajenga, nitamwaga mawe, nitamwaga mabati, nitaweka mbao, nitaweka simiti hiyo. Kwa hivyo already ulimwengu wa roho unazungumza. So wanaangalia ile pattern. Babu yako alijenga nyumba kama hiyo, ni nani aliyejenga nyumba kama hiyo? Hakuna. Wanasema kwamba na haka kama mtu kanataka kujenga kama nani, wanaingia. Hao ni wachawi, wanaingia. Maandiko yanasema hawalali mpaka wamwangushe mtu. Proverbs chapter 4 verse 16 inasema hawalali mpaka wamwangushe mtu. Kwa hivyo wanaangalia, wakishaangalia wanaenda wanaona kwamba amepanga kuchukua loan. Yes, wanaenda wanakata hiyo. Ama wanangoja uchukue ile loan, lakini loan inaingiwa na kisirani. Unapata kwamba either ni magonjwa ama kitu inatendeka ama ajali inatokea. Kuanzia hapo ile pesa ulikuwa umetarget ya kwamba uanze ujenge ile nyumba, sasa utajenga. Ama uanze ile biashara, utaanza ile biashara, itaingia kwa ile ajali, itaingia kwa magonjwa, ile mtoto ni mgonjwa. Maana yake nini? Ya kwamba wachawi hawa waliangalia kitovu, waliangalia wakaona kwamba hukukata kitovu. Na that's why huwa tunaitisha ibada za kukata kitovu. Ukisikia kwamba ibada ya kukata kitovu imeitishwa, usikose, usikae nyumbani. Usikae nyumbani, tenganisho na kitovu ya kwenu, maana hii ni moja ya zile ambazo fanya kwamba mchawi apate target haraka kwako, apate target kwako. Kwa hivyo unapata kwamba anaangalia kama kitovu imekatwa, akiona bado kitovu iko, ataleta vitu. Angalia zile vitu ambazo Mungu anazungumza hapa. Maandiko yanasema kwamba inasema kwamba kitovu chako hakikukatwa wala that's inasema kwamba na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo. Sikiza, hukutiwa chumvi. Number 1 anasema kwamba hukusafishwa kwa maji usafishwe. Maisha yako yatakuwa ni dirty life. Sijui kama ushaona mtu anaishi maisha dirty tu namna hiyo, hakuna ile siku ataishi maisha ambayo inaeleweka. Ndio hii kitovu chako kama hakijakatwa. Kwa hivyo wataingia haraka. Namba 2 inasema kwamba hukutiwa chumvi hata kidogo. Chumvi inaletanga ladha. Chumvi ndio huwa inafanya hata nyama iwe na ladha. Chumvi ndio inafanyanga kwamba ukipika chakula, chumvi ikiwekwa ndio itatuambia kama hiyo chakula iko na dania, itatuambia kama hiyo chakula iko na nyama, itatuambia kama hiyo chakula iko na nyanya, ndio itasema kwamba kama hiyo chakula iko na roiko. Ikikosa chumvi hatuwezi kasikia kama hizo viungo ziko ndani ya chakula yako. Kwa hivyo akisema kwamba hukutiwa chumvi ni kumaanisha kwamba maisha yako itakuwa haina ladha. Maisha yako itakuwa ni kilio, ndoa yako itakuwa haina ladha. Utapata kwamba kuliko mfurahiane na bwana yako ni kufuriana. Na mimi huwa nasema kwamba ndoa ni kufurahiana, sio kufuriana. Glory be to the name of the Lord. Na kwa hivyo kitovu hicho lazima kikatwe, utiwe chumvi, ukuwe na ladha. Maanake wachawi wanatake advantage haraka. Number 2, kile kinafanya wachawi watake advantage haraka ya kuroga haraka ni mtu aliye na alama.
Wanaekanga mtu alama za kichawi, wanaweka alama. Huyo mtu akiwekwa alama kule ataenda, watakuwa wanamfuata, wanaweza kumfuata haraka. Akiingia kwa gari wanaweza cause accident. Sijui kama ushaona kwamba gari ukiingia unaweza kaona gari kaanguka, watu wakaumia, kutatokea mtu mmoja ambaye hajaumia. Huyo ndio akona hiyo alama, huyo ndio ameangusha hiyo gari, huyo ndio amemaliza. So wanakuweka, na after that huyu mtu anaishi maisha magumu sana, maanake ndio amewasaidia kuangusha ile gari, amewasaidia wale watu wamekufa, amesaidia wachawi ya kwamba wameweza kumwaga damu isiyokuwa na hatia, lakini naye yeye ataishi maisha ambayo inakaaje? Itakuwa maisha ambayo ni ngumu, maana ako na alama. Akipata pesa wanachukua, inaitwa chuma ulete. Akipata kitu mzuri inaondoka. Why? Maana kuna alama ya kichawi. Wanapata haraka, wanamuona kile kitu ambao wanataka kufanya wanafanya na yeye. Wanajua huyu ndio tutajaribu kama nguvu zetu za kichawi ziko na nguvu. Wanaangalia ni vitu gani ambao zinafanyanga mtazamaji ya kwamba mchawi apate njia rahisi. Nimekwambia ni alama. Nimekwambia kwamba ni kitovu ya pili ni alama. Ya tatu nayo inakuwa ni madhabahu. Kukiwa na madhabahu kwenu ambao yanazungumza kushindwa, yanazungumza kutoendelea, mchawi yeyote ambaye hata kama hakujui, hata kama ni yule mchawi mdogo, atapata nafasi ya kukuroga. Atapata nafasi ya kukuroga. Atakuroga maanake kuna madhabahu yanampea backup. Yaani wewe already kuna mlango umefunguka kwako, kuna madhabahu. Sasa usipo establish madhabahu ya Mungu kwenu, usipo establish madhabahu ya Mungu kwako, na ubomoe yale madhabahu mengine, wachawi watapata nafasi ya haraka ya kukuroga, watapata nafasi ya kukuingilia, maana kuna backup ya madhabahu, kuna backup ya madhabahu ya kutoendelea, kuna backup ya madhabahu ya kutoolewa, kuna backup ya madhabahu ya watu kutotajirika. Na kwa hivyo wale wachawi walio eneo hiyo watapata nafasi ya haraka. Watapata nafasi haraka mtazamaji. Na kwa hivyo ni vizuri udili na madhabahu ambazo zimekuwa zikishambulia kwenu. Unadili na hiyo madhabahu. That's why ukisikia kuna ibada ya kudili na madhabahu unakuja. Ukisikia nimetangaza kuna ibada ya kudili na madhabahu za ukoo unakuja, maana kuna madhabahu za ukoo. Kuna madhabahu za ukoo ambazo zinafanyanga watu wasioe. Madhabahu za ukoo zinafanyanga mtu wa hiyo familia asiendelee. Hata akisoma unapata hana kazi nzuri. Ni watu wangapi ambao wamesoma na wana kazi nzuri? Maana unapata kwamba yale madhabahu yaliruhusu mapepo, yaliruhusu wachawi wakuje na wakabeba nyota. Wanakuja maana madhabahu inawaruhusu. Madhabahu ile ambayo ni yako ndio inawaruhusu. Lakini ukibomoa hiyo, uinue ya Mungu. Make sure kwamba umeinua ya Mungu na utakatifu udumishwe katika ile familia. Usimame. Kwa Mungu anatafutanga tu mtu mmoja tu anasimama. Kila familia kuna mtu mmoja ambaye Mungu ameweka pale kama watchman wakukomboa wale wengine. Ukomboa wale wengine. Lazima kuwe kuna mtu. Kila familia kuna mtu ameinuliwa pale ili ya kwamba akaweze kusimamia wengine. Sasa utapata kwamba kama madhabahu haijashughulikiwa, yule mtu hata akijaribu kuinuka hataweza kuinuka. Kwa hivyo wewe ndio huyo mtu ambao nazungumzia, ambao unavaa kudina hayo madhabahu. Ukisikia kuna ibada ya madhabahu unakuja. Number 4, kile kinafanyanga ya kwamba mtu aingiliwe haraka na wachawi ni mtu ambaye asiyetoa sadaka na asiyetoa dhabihu. Maandiko yanasema kwamba katika Psalms 50 verse 6, ina verse 5 to 6 inasema kwamba nikusanyieni wacha Mungu wangu. Wacha nikutafutie maandiko. Zaburi 50 verse 5 inasema kwamba nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Verse 6 inasema na mbingu zitatangaza haki yake, kwa maana Mungu ndiye aliyehakimu. Mungu ndiye aliyehakimu. Sasa ukumbuke kwamba mtu asiyetoa dhabihu, mtu ambaye hana dhabihu, hana chochote ya kumtetea. Maandiko yanasema kwamba nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Huwezi kafanya agano na Mungu bila dhabihu. Na ukikosa makubaliano yako na Mungu, wachawi watakuingilia haraka. Adui atakuingilia maana hauna maagano. Hauna maagano yote ambayo uko nayo. Kwa hivyo watu hawa wenye ambao wakiingia kanisani hawananga dhabihu, hawana sadaka, hawatoi fungu la kumi, watu hawa huwa wanarogeka haraka, wachawi wanawaroga haraka. Na kwa hivyo ni vizuri leo, mpendo unaonitazama, ni vizuri uamue kila wakati inapokuwa Sunday, unatayarisha dhabihu yako, unatayarisha sadaka, unatayarisha fungu la kumi, na utakuwa kwamba maisha yako itachange, maisha yako itabadilika. Kwa nini? Maanake mtu anayefanya agano na dhabihu yake, Mungu atamtetea.
Mungu atamtetea. Amefanya Mungu kuwa kimbilio lake, amefanya Mungu kuwa ngome lake, na kwa hivyo hawezi kashindwa haraka. Watu wale, we angalia wale watu ambao humtolea Mungu dhabihu, wale watu humtolea Mungu sadaka, wale watu humtolea fungu la kumi kamilifu, wameendelea. Nimefunza watu kama hao katika huduma yangu, na hao watu walioshika namna hiyo, hao watu walikuja kama hawana chochote, lakini saa hii wanaendesha magari yao. We njoo tu, utaona tu kwa kanisa, utaona tu kwa kanisa letu tu, utaona. Watakwambia walikuja kama hawana chochote, they did nothing, lakini wanaendesha magari yao, maana wanafuata hiyo. Wanafuata hiyo. Mtu ambaye anatoa dhabihu, mtu ambaye anatoa sadaka, mtu anayetoa fungu la kumi, mtu huyu huwezi kumshinda. Huwezi kumshinda. Mtu huyu atakuwa hodari, maana already amefanyika kuwa mtumishi wa Mungu. Maandiko inasemaje katika Psalms 112 verse 2? Inasema kwamba watoto wa watumishi wa Mungu watakuwa hodari, watakuwa hodari duniani ama watakuwa hodari katika nchi. Kwa hivyo utapata mtu huyu ni tofauti, watoto wake ni tofauti, watoto wake watakuwa ndio wanaongoza kule shuleni, watoto wake watakuwa baraka. Hauwezi kumtolea Mungu na watoto wako wakawa kwamba ni wa madawa za kulevya. Umesomesha mtoto na amekosa kazi, how na unamtolea Mungu, haiwezekani. Sasa leo nataka nifike hapo, tutaendelesha kwa hiyo kipindi kingine. Tutaendelesha kwa hiyo kipindi kingine mambo ambayo yanafanya mtu kurogeka haraka, mambo yanayofanya mchawi kukuroga haraka ni gani? Ni hayo nimefunza. Na kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii nikupeleke kule kanisani, alafu baadaye nirudi tuweze kuomba pamoja na wewe. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Karo, nimeokoka, napenda Yesu. Niliamka siku moja nikapata mikono yangu imekujana, vidole singeweza kushika kitu, miguu imefura, hata singeweza kutembea. Nikakuja hapa kanisani, nikakutana na mtumishi wa Mungu akaniombea.
Hata nakumbuka hiyo siku ambayo ulikujanga hapa mikono unakaa ni kama umepoza. Nakumbuka, I remember that day.
Nilikuwa nimeparalyze one side half.
Ni kweli.
Sasa after kuombewa na mtumishi wa Mungu nikapona kabisa kabisa.
Kabisa. Haijajirudia tena.
Hapana, haijawahi rudi tena. Hata singeweza kufua, siku hizi nafanya kazi yote.
Na sasa unafua na unaenda kazini.
Nafua. Naenda kazini.
Piga Yesu makofi mazuri. Hallelujah.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Natumai ya kwamba umebarikiwa na hiyo testimony ambayo umeona hapo mtazamaji, na kwa hivyo nataka niweze kuomba pamoja na wewe. Na kabla sijaomba, ningetaka tuweze kutoa sadaka. Nambari yetu ya kikapu ni hiyo ambayo unaona imeangaziwa hapo, hiyo ambayo unaona katika runinga yako imeangaziwa hapo, hiyo ndio nambari yetu ya kikapu ya sadaka. Chukua sadaka, na ungetamani ya kwamba kipindi hiki kiendelee kuwa hewani, na pia ungetamani ya kwamba masaa haya ninayofundisha yaongezwe. Tunaweza kuongea na wale watu wa studio na ikafanywa namna hiyo, na ukapata kwamba masaa haya ni yameongezwa, at least yamefika 1 hour, lakini italingana na sadaka yako, maanake kuwa hewani ni pesa. Kuona kwamba niko hewani kwa hizo dakika ni pesa zinahitajika kuwa hewani. Kwa hivyo chukua sadaka yako, support kipindi. Chukua, ningetaka uwe partner wangu, ningetafuta partners ambao ningetaka unipigie simu hiyo 0711 10 99 93. Hiyo ndio namba ya partner. Unaweza kanipigia simu ukaniambia kwamba ningetaka kuwa partner wako Apostle Israel Mwangi, na kwa hivyo nitakuelekeza na nitaomba na wewe na nitakuelekeza what you are supposed to do. Wale watu ambao wanasema kwamba kipindi hiki kiendelee kuwa hewani, unaweza kuwa partner wangu, unaweza kuwa partner wangu, na kwa hivyo tukawa tunaomba na wewe. Kuna mambo mengi na kuna privilege mingi sana ukiwa partner. Nambari hiyo ambayo unaiona hapo juu katika runinga yako, hiyo ndio partner. Nafikiri Kwamba imeangaziwa na mwelekezi wangu, hiyo ambao nambari unaona pale 07 11 10 99 93, hiyo ndio nambari ya partnership. Kwa hivyo ili ya kwamba kipindi hiki kiendelee kuwa hewani na kipindi hiki kiweze kuongezwa masaa, tutaongea na wale wakuu wa studio na kwa hivyo studio zetu, na kwa hivyo wataweza kufanya namna hiyo, lakini inahitaji ya kwamba wewe na mimi tugharamike. Kwa hivyo ukifanya namna hiyo, Mungu atakubariki sana. Chukua sadaka yako, toa katika hiyo nambari ambayo umeona imeangaziwa pale, na Mungu atakutenda mema. Na nataka niweze kuomba pamoja na wewe, niombe na wewe ambao umesupport kipindi hiki kwa sadaka yako, na pia niweze kuomba pamoja na wewe ambao pia ulikuwa unatazama na kufuatilia. Wacha tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, naomba kwa ajili ya mtazamaji wangu, naomba kwa ajili ya wale wote ambao wamechukua burden hii kusimama na kipindi hiki kwa kutoa sadaka zao. Bwana wabariki na ukawatende mema. Pia ninaomba na yote ambao ametazama kipindi hiki ukambariki na ukamuinue, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Nikukumbusha kwamba unaweza kanifuatilia katika Facebook. Facebook mimi naitwa Apostle Eric Israel Mwangi, na pia YouTube. Enda pale YouTube, ningetaka kwamba usubscribe. Utaweza kuona mafundisho yangu pale na miujiza mingi sana imeweza kuwekwa pale, imeangaziwa pale. Kwa hivyo enda pale usubscribe na Mungu atakutenda mema. Kwa YouTube naitwa Apostle Israel Mwangi. YouTube ni Apostle Israel Mwangi kama vile unaona umeangaziwa pale. Mungu akutende mema, Mungu akubariki. Niseme nini? Shalom.